A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui kama mnanisikia.
Unasikika Sheikh Suleiman?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake, na tunamshukuru kwa kutuwezesha tukakutana tena hapa baada ya wiki mbili kupita bila kufanikiwa. Tunashukuru alhamdulillah juu ya jambo hilo. Kulingana na mazingira, tumeonelea leo tusome kwa ratiba yetu ya haraka haraka juzuu ya 19. Tutaenda nayo hiyo juzuu ya 19 kumbele. Tumeamua tuanze moja kwa moja juzuu ya 19, yani katika Suratu Al-Furqani aya ya 21 ndiyo mwanzo wa juzuu hiyo ya 19, kulingana na ujumbe ambao tumeona upo hapa, na tumeona tukianza kusoma juzuu hii na kwenda mbele tutaweza kufikia. Kumbukumbu yangu haionyeshi kama tuliwahi kuisoma sura hii katika darasa zetu zilizopita tangu tulivyoanza online mwaka jana au mwaka juzi tena. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya kwanza kabisa katika juzuu hii ya 19 anatuelezea hali ya makafiri hapa duniani wanavyodai, lakini pia itawakuta vipi huko akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika aya inayofuata. Aya hii ya juzuu ya kwanza kabisa ya juzuu hii ya 19, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala alladhina la yarjuna liqa'ana, na wamesema wale ambao kwamba hawaamini kufufuliwa, bimaana hawaamini kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alladhina, na wamesema wale ambao kwamba la yarjuna liqa'ana, wasioamini kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo kwa kutoamini akhera, maisha ya akhera, kama ambavyo ilivyo makafiri wengi kama sio wote, kitu kikubwa wanachoamini ni kwamba watu wakishakufa basi, na wenzetu wengine wanaamini wao wataenda mbinguni, hakuna mambo ya pepo wala mambo ya hisabu wala mambo ya nini. Kwa hiyo anasema kama haya anayosema huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kweli, basi laula unzila alaina almalaika, kwa nini wasingetuteremkia sisi malaika tukawaona? Kama anayoyasema haya ni ya kweli, laula unzila alaina almalaika, kwa nini wasingetuteremkia malaika? Au nara rabbana, au kwa nini tusimuone Mola wetu? Huyo Mungu si wa kwetu sisi? Kwa nini asijitokeze tukamuona hapa hapa duniani? Haya ndiyo madai ya Makuraishi pale Maka na makafiri wengine waliokuwa wanakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea laqad istakbaru fi anfusihim, wamefanya kibri katika nafsi zao, wamejikweza katika nafsi zao na kufanya jeuri kubwa. Waatau utuwan kabira, na wakafanya jeuri ya kuvuka mpaka iliyokuwa kubwa na kujigamba kama huyo Mungu yupo basi aje na tumuone. Kwa nini ajifiche? Anaogopa nini? Yesi mkubwa, yesi hivi. Hayo ndo madai ambayo waliokuwa nayo. Kama wapo malaika basi waje tuwaone kama kweli huyu ni mtume wa kweli. Badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze, wao wanaomba kinyume chake kwamba adhabu zije, kama ambavyo katika Suratul Anfal kule walisema kwamba wakalu, wakasema hawa makafiri, Allahumma in kana hadha alhaqu min indika, ikiwa haya anayoyasema huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ya kweli kutoka kwako wewe, basi faamtiri alaina hijaratan minas samai, basi tuletee mvua ya mawe. Badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze, yani kama ni ya kweli basi tuongoze, Lakini kwa ule ukafiri, kwa ule ukaidi, kwa ile jeuri yao wakasema faamtiri alaina hijaratan minas samai, basi tuletee mvua ya mawe kutoka mbinguni, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu iumizayo. Yani haya ni maneno ambayo yanayosemwa au ni lugha ya jeuri ambayo wanayoitumia. Kwa hiyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea hawa wakatumia lugha ya jeuri na kejeri na inadi dhidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah anasema laqad istakbaru fi anfusihim wa atau utuwan kabira, wamefanya jeuri katika nafsi zao, lakini pia wakafanya kibri kilichokuwa kikubwa na kuchupa mpaka, jeuri ya hali ya juu kabisa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea na kuwaeleza wao kwamba hiyo siku hapa duniani wanawataka malaika, basi katika hiyo siku ya Kiyama, yauma yarauna almalaikata la bushra yauma idhin lilmujrimin, siku ambayo tawaona malaika la bushra yauma idhin, hawana furaha siku hiyo, hawaangalii vizuri makafiri hata kidogo. Siku hiyo makafiri kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyowaelezea malaika, ghiladhun shidadin, wenye nyoyo ngumu, tena la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Allah katika yale ambayo anayoamrisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufafanulia kwa kutuambia yauma yarauna almalaikata la bushra yauma idhin lilmujrimin, siku utakayowaona malaika hawana furaha, hawawaangalii vizuri kabisa watu waovu siku hiyo, hakuna kuwaangalia vizuri hata kidogo. Wayakuluna, na wanasema hijran mahjura, ninyi hapa ni kuziwiliwa tu kwenda mbele, hakuna namna yote, hakuna cha kheri chochote mtakachokipata hapa, hamtaomba chochote cha maana mkasikilizwa, na wala hamtopewa chochote. Leo kila mtakachokihitaji hapa ni mwendo wa kuziwiliwa tu. Wakadimna ila ma amilu, na tutayakusudia walioyafanya. Makafiri hapa duniani wamefanya wema, wamewasaidia mayatima, wapo makafiri waliojenga misikiti, pengine wamekaa vizuri na watu, wametengeneza miundombinu mbalimbali, mambo mazuri mengine, ihsani zingine mbalimbali, wamesaidia maskini, wamesaidia wajane, wamesaidia mafakiri na hivi wameyafanya hayo mema. Lakini Allah anasema faja'alnahu haba'an manthura, tutayafanya kuwa kama mchanga uliotawanywa. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala mema yao yanakuwa hayana nafasi? Hayana nafasi mema yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule ukafiri wao, kwa kule kumkataa kwao Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum. Alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, wasaddu an sabilillah, na wakaiziwia njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, adalla a'malahum, matendo yao yamepotea kabisa kabisa. Walladhina amanu wa amilu salihat, ama wale walioamini na wakafanya amali njema, wattaba wa amanu bima nuzila ala Muhammadi, na wakayaamini yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kaffara anhum sayiati, tutawafutia makosa yao walioyafanya, wa aslaha balahum, na tutawatengenezea mambo yao. Dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatil, sababu ya makafiri hapa kutokubaliwa mema yao na sababu ya mema yao walioyafanya, mazuri yao walioyafanya hapa duniani kugeuzwa mchanga. Dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatil, kwa sababu wale waliokufuru wamefuata batili, hawakufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kule kufuata batili, kwa kule kutoifuata haki, ndiyo kulikopelekea wao mema yao na mazuri yao walioyafanya hapa duniani yageuzwe kuwa mchanga kabisa. Kule katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema au kadhulumatin fi bahrin lujji yaghashahu mawjun min fawqiha mawjun, kwamba au kama vile mtu yuko katika chini ya kiza, chini ya bahari huko kina kirefu huko, alafu kuna mawingu, kuna mawimbi, kuna mawimbi yamefunika, alafu anataka kunyosha mkono wake ajaribu kuangalia, hawezi kuona hata siku moja. Kwa sababu yote aya hizi na nyingine kadhaa Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwa sababu ya ule ukaidi wao wa kutoifuata haki na kutomtambua yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mitume yake. Kwa hiyo Watu wote wasiofuata haki wakafuata batil. Dhalika bi anna alladhina kafaru ittabau albatila, hayo ni kwa sababu wale ambao waliokufuru wamefuata yale yaliyokuwa ya batili. Kwa hiyo kwa sababu wamefuata batili, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anayafutia mazuri yao waliyofanya. Lakini wa anna alladhina amanu ittabau alhaqa min rabbihim, ama wale ambao walioamini wameifuata haki kutoka kwa Mola wao. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo utaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala. Salama. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema haya yote, yauma waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an manthura, tukayafanya kama vile ni mchanga uliokuwa umetawanywa, yasiyokuwa na faida. Mema yao waliyofanya yatageuzwa kuwa mchanga yasiyokuwa na faida wala maslahi kwao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Ashabul jannati, watu wa peponi. Ashabul jannati, watu wema, watu wa peponi. Yawma idhin, siku hiyo, khairun mustaqarra, watakuwa na matulio yaliyokuwa mazuri, wa ahsanu maqila, na mafikio yaliyokuwa mazuri yanayoeleweka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye sisi katika hao. Wa yauma tashaqqaqu as-sama'u bilghamami, siku ambayo itapasuka mbingu milango milango, itatoka milango kwa ajili ya kuteremka mawingu. Wanuzila almalaikatu tanzila, na tukawateremsha malaika kundi baada ya nyingine, moja kundi moja baada ya nyingine, yani kwa mtiririko, wakawa wanateremka malaika kutoka katika mbingu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku hiyo almulku yawma idhin alhaqu lirrahman, ufalme siku hiyo utakuwa ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa kana yawman ala alkafirina asira, na siku hiyo kwa makafiri itakuwa ni siku iliyokuwa mzito. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku atakuja kuuma kidole mtu aliyoidhulumu nafsi yake mwenyewe. Dhalimu hakuifuata haki kwa namna yote ile. Siku dhalimu atakayekuja uma kidole, yakulu, atasema ya laitani, e laiti mimi takhadtu maa rasuli sabila, ningalifuata njia pamoja na mtume, ningalifuata njia sawasawa pamoja na mtume. Atakuja kujuta mtu siku ile. Siku ile watu watakuja kujuta, lakini ni majuto ambayo hayatosaidia. Sema ya wailata, laiti mimi, laitani lam attakhidhi fulanan khalila, lau nisingemfanya fulani kuwa ndio rafiki yangu. Kila mtu siku ile atamlalamikia rafiki yake. Al akhillau yawmaidhin aduwu, marafiki siku hiyo atakuja kuwa adui. Mtu rafiki yako atakuja kuwa adui yako siku ile. Illa almuttaqin, illa wacha Mungu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie urafiki wetu, tuwe na marafiki waliokuwa wacha Mungu na tukutane kama hivi katika viunga vya kicha Mungu, ili Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutufanya kuwa marafiki ile siku ya Kiyama. Lakini al-akhillau yawma idhin adu, siku ile marafiki watakuja kuwa maadui kama hivi hapa. Mtu anamtafuta rafiki yake, ya wailata laitani lam attakhidhi fulanan khalila, nisingemfanya fulani mimi kuwa ndo kipenzi changu, yule tu ndiye ambaye aliyonipoteza. Waqala alladhina stud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minina. Siku hiyo watu watakuwa wanarukana, watu wanyonge kwa marafiki zao, mabwana wakubwa, watawaambia lau kama si ninyi sisi tungeamini, tungeamini kabisa. Na wale wakubwa watasema anahnu sadadinakum anil huda ba'da idh ja'akum, hivi sisi tumewaziwia kufuata mwongozo baada ya kuwa umeshakuja? Hatujawaziwia sisi, ni ninyi wenyewe, bali ninyi wenyewe ni waovu, ninyi wenyewe ni waovu. Kwa hiyo msitusingizie sisi. Kila mtu siku ile anamkataa mwenzie. Ndio kitu ambacho muhimu cha kuzingatia. Ya wailata laitani lam attakhidhi fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa kipenzi changu mimi. Yani kwa sababu gani? Lakad yadhallani ani dhikri, amenipoteza mimi kufuata muongozo wa sawasawa. Baada idh jaani, baada ya kuwa umeshanijia muongozo, muongozo umenijia, umenifuata, nimeuona haki, nimeiona, lakini yeye tu ndio rafiki yangu ule fulani bwana, ndiye ambaye yeye aliyekuwa amenishawishi mimi nitoke nisifuate njia ya haki kwa sababu zetu za hapa na pale tu. Sasa siku ile atakuja kusikitika mtu. Wakana shaitanu, na amekuwa shaitanu lilinsani, kwa mwanadamu, khadhula, ni mwenye kumtupa. Kwa hiyo mtu aangalie nani anakuwa anasuhubiana naye. Almaru ala dini khalilihi, kipimo cha mtu dini yake ni kumwangalia rafiki yake. Falyanzuru man yukhalilu, mmoja wenu aangalie nani rafiki yake, nani kipenzi chake. Chagua rafiki mcha Mungu utakayekuwa naye hapa duniani mpaka akhera, siku ya Kiyama. Wakala rasulu, Mtume nasema, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika ya watu wangu wameihama hii Qur'ani, wameikimbia hii Qur'ani. Kuihama Qur'ani kwa namna nyingi, kuisoma Qur'ani, kuifanyia kazi Qur'ani, kupata ujumbe wa Qur'ani ukakuelekeza, ukakukataza hiki ukaacha, na ukakuelekeza hiki ukakifanya. Lakini kuiacha Qur'ani, maana yake Qur'ani inaelekeza hivi, wewe unafanya vile. Qur'ani inakuongoza hivi, wewe unafanya vile. Qur'ani inakukataza hiki, wewe unakifanya. Wengine tumeihama Qur'ani, hata kuisoma kwenyewe kule Qur'ani imekuwa ni mtihani. Yote hayo ni namna ya kuihama Qur'ani. Mtume swalla salama anasikitika, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameihama hii Qur'ani, wameikimbia, wamekimbia kitabu changu hiki, hawakifanyii kazi, watu hawajishughulishi. Ni swala la kujiuliza tu, mimi na wewe tumeshughulikia kitabu hiki kwa kiasi gani? Leo hivi tangu kumekucha, mwezi huu Muharram umekwisha, sasa hivi tuko safari leo takriban mwezi 11 leo hivi leo hii mwezi wa 9 tarehe 8 hii, umesoma umefanyia kazi kwa kiasi gani kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yote hayo yana kitafakari hapo, utaona namna gani tunakuwa sisi tumekitupa na tumekihama kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaingia katika waliosikitikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika jaalna, Mwenyezi Mungu akamliwaza Mtume akamwambia usisikitike, jaalna likulli nabiyyin aduwwun minal mujrimin, kila mtume tumemwekea maadui katika watu waovu, watu kuijua haki wasifanyie kazi, hao ni katika waovu. Wakafaa birabbika, anatosha Mola wako kuwa hadiyan, ni mwongozi, wa nasira, na mwenye kukunusuru na mwenye kukutetea. Hizi ni aya ambazo tulizoona leo, tukumbushane mazingira yenyewe kama tunavyojua sio rafiki sana. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kuna swali lolote, kama dakika mbili hivi kabla hatujafunga darasa yetu, au hatusikilizani.
Tunasikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ningeomba kidogo urudie tu aya 25, yauma tashakkaku samau bilghamam.
Yauma tashakkaku samau bilghamami, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea siku ambayo itakayopasuka mbingu, kutoa mawingu vipande vipande, ikawa inateremsha. Sasa tashakkaku samau bilghamami munfatir, kwa ajili ya kupasuka vipande vipande, yani kukatika. Hiyo bilghamami, yani kukatika mawingu vipande vipande. Wanuzila almalaikatu tanzila, na tukateremsha malaika kwa makundi makundi kwa makundi, kundi moja baada ya kundi lingine. Kwa hiyo hiyo ndo makusudio.
Shukran, shukran.
Basi nadhani kwa leo tuishie hapa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aingize katika mizani ya matendo yetu, na atuwafikishe inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.